Rakaa mbili, hapo ndo akapelekwa Isra wal Miraj. Huyo Muhammad kaingia msikitini. Tuangalie Yesu alikuwa anaingia wapi? Luka 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ikama ikama ilivyokuwa kawaida yake.
Alafu aha, imekuwaje? Imekuwaje? Wapi? Aha, kama aha, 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 kawaida yake. Kwa hiyo Yesu alikuwa akiingia katika sinagogi. Biblia inatufundisha sinagogi ni nini, sinagogi ni nini? Hebu nisomee katika leta S. Yaani hapa tunaambiwa neno ngumu katika Biblia inatafsiriwa huko nyuma ya Biblia.
Inatafsiriwa nyuma.
Biblia ya kizamani hizi, King James Version, Kiswahili yake ipo hapa, tunafundishwa. Biblia ya kizamani ipo, lakini za kisasa wamezitoa kwa sababu wanaona kuwa Yesu ameingia msikitini, na watu wakiona tu Yesu kaingia msikitini watakataa. Hebu nisomee sinagogi ni nini?
S S S S, jibu yake inatoka yani nini mwalimu wangu umesema gani?
Aha, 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 aha. Natokaje? Aha. Sinagogi.
Sinagogi.
Eh?
Asinagogi, asinagogi, maana yake maana yake misikiti.
Ni nini? Ah, ni nini? Nini? Ni nini?
Takbir.
Allahu akbar. Kwa hiyo sinagogi maana yake ni msikiti. Kwa hiyo Yesu kawaida yake alikuwa anaingia msikitini. Kama unakataa jilete, tupo Kakuma, chaneli yetu hii hapa Imamu Daawaa Kakuma, popote ulipo, kila sehemu ulipo, namba zitapita kule, alafu unaweza kutupigia, tutakufuata popote ulipo. Na kama unabisha na kama unataka kuwa Muislamu, inshallah kuwa Muislamu ama kuingia katika Uislamu ni bure, sio pesa ulipi, wala hakuna maji kutumbukizwa. Kwa sababu gani? Sisi hatubatizi watu, sisi ni kalma tu neno.